Haleluya. Jamani, haleluya. Amen. Nataka nitumie nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Bwana Mwalimu Langula, ni rafiki yetu, na hii haijatokea ghafla, tuliplan toka mwezi wa 9. Haleluya, toka mwezi wa 9, na hata semina ya mwezi wa 9 tulishapanga na tarehe kabisa tulishapanga. Haleluya. Kwa hiyo naomba msikilize vizuri. Haleluya. Naomba msikilize vizuri mtumishi wa Bwana Mwalimu Langula, hautapata hasara. Amen. Na naomba usiwe na haraka ya kutoka. Huu mwaka ni mpya bado, bado ni mwaka mchanga sana. Na tunahitaji directives, tunahitaji maelekezo ya kimungu. Kesho tarehe 6 tunaanza maombi ya mfungo siku 21. Amen. Lakini sisi mwezi wa 9 ule tulio plani, tuliplani mwezi mzima. Tuliplani kumalizia tarehe
Haya ni ya kwako Roho Mtakatifu, na muda huu ni wa kwako, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua neno la mwaka huu linasema mwaka wa utimilifu wa ahadi ya Mungu, si ndio? Na linatoka kwenye Isaya 45:2 na 3, si ndio? Sasa ambacho ninaenda kukizungumza, Mungu kusema kwamba atafanya ni kitu kimoja, lakini Mungu kutimiza alichosema inakutegemea wewe na mimi. Kwa Mungu anaweza akazungumza alafu isitokee kama alivyosema, kama mimi na wewe hatutafanya wajibu wetu. Amen. Ndio maana maandiko yanasema mapenzi yako yafanyike duniani kama vile ambavyo yamefanyika wapi? Mbinguni. Na hapa Yesu alikuwa anafundisha kuhusu maombi. Anawaambia salini hivi. Kwenye hiyo sala anasema mwambieni Mungu mapenzi yake yaliyofanyika tayari mbinguni yafanyike na huku duniani. Maana yake kama asipokuwepo mtu ambaye ataomba, yatabaki mapenzi ya Mungu yaliyofanyika mbinguni ambayo hayatafanyika huku duniani. Bwana asifiwe sana. Mungu kusema na kuwa mapenzi yake haimaanishi hilo jambo litatokea automatically. Ninamhitaji mtu ambaye atayajua hayo mapenzi ya Mungu, ambayo ninaamini ndilo neno ambalo tumepewa. Maana yake tumejulishwa mapenzi ya Mungu wapi? Mbinguni. Tunapaswa sisi sasa kusababisha hayo mapenzi ya Mungu mbinguni yatokee huku duniani. Amen. Sasa namna mojawapo ya kusababisha mapenzi ya Mungu yatokee duniani ni kupitia maombi. Kupitia maombi. Na ndio maana tunajifunza somo hili, Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi, au Mungu anakutaka. Naposema chumba cha maombi, kimsingi naongelea maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Neno hili litatusaidia kwenye huu mfungo ambao tunaanza kesho. Lakini neno hili usilichukue tu kwa ajili ya kilichoko mbele hizi siku 21, lichukue kwa ajili ya maisha. Usichukue tu kwa ajili ya kipindi cha muda mfupi, chukua kwa ajili ya maisha. Na ninaamini mtu ambaye atachukulia kwa kumaanisha, maisha yake ya maombi hayatabaki kama yalivyo kuanzia leo, katika jina la Yesu. Kama ni wewe, mshangilie Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi. Mwambie Mungu anakutaka uwe na maisha ya maombi. Maandiko yanasema kwenye Mathayo sura ya 6 na mstari wa 6, Mathayo 6 mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani. Anaanza kusema usalipo. Ili neno anaposema bali wewe usalipo, sio agizo la kwamba usali, sio kwambia chukua hatua ya kusali au kuomba. Ni neno ambalo lina maana ya kwamba ninakutarajia utaomba, ninakutarajia utasali. Ni kama vile umwambie mtu, kuna tofauti ya kumwambia mtu nenda Mjini kaninunulie kitu fulani, na kumwambia mtu utakapoenda mjini utaninunulia kitu fulani. Hii ni lugha mbili tofauti. Ile ya kwanza ya kumwambia mtu nenda mjini kanunue kitu, maana yake unampa maelekezo au maagizo ya kwenda. Hii ya pili unamtarajia aende, una uhakika ataenda. Kwa hiyo unamwambia utakapoenda utafanya 1, 2, 3. Sasa hili andiko ni Mungu anatutarajia anaposema bali wewe usalipo. Bali wewe usalipo, maana yake Mungu anamtarajia kila Mkristo awe na maisha ya maombi, maisha ya sala. Na tunaposema kusali ni tofauti na kuomba. Kiingereza wameweka tofauti. Kiswahili ni kama neno moja, lakini kusali ni lifestyle, ni maisha. Kuomba ni tukio. Ndani ya tukio la maisha ya maombi au maisha ya sala kuna maombi, kuna kupeleka mahitaji. Kwa kusali ni aina ya maisha ya kimahusiano ambayo inahusisha ndani yake kupeleka mahitaji, lakini sio tu kupeleka mahitaji. Amen. Sasa Yesu anasema bali wewe usalipo, anamaanisha ninakutazamia utaomba, ninategemea utakuwa na maisha ya sala. Kwa katika maisha yako ya sala fanya 1, 2, 3. Kwa Mungu amshangai mtu akiomba, Mungu anamshangaa mtu asiyeomba. Kwa hakuna mtu atakuwa na maisha ya maombi mshangaze mtu, kwa sababu Mungu mshangaze Mungu, kwa sababu Mungu anamtarajia kila Mkristo aombe. Isipokuwa mtu asiyeomba, mtu asiye na maisha ya maombi ndio mshangao. Yaani mbingu zinashangaa, huyu mtu anaishije duniani na haombi? Ndio maana anasema bali wewe usalipoingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga milango yako usali mbele za babako aliye sirini, na babako aonaye sirini atakujaza. Sasa hii kipande kingine kuna mahali mbele nitakiongelea, lakini nilikuwa nataka uone hapo kwenye huo msingi, bali wewe usalipo, maana yake Mungu anakutarajia na anakutegemea uwe na maisha ya maombi. Amen. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 anasema dumuni sana katika kuomba. Hilo ni andiko lingine linasema na kusisitiza maombi. Dumuni sana katika kuomba. Dumuni sana katika kuomba. Huwa nawauliza watu, ni jambo gani tunadumu katika kulifanya? Ni jambo gani tunadumu katika kulifanya? Wengi wanasema kula. Wengi wajibu lao ni kula. Lakini ukweli ni kwamba hatudumu katika kula, kwa sababu hapa sasa hivi hatuli. Kwa hiyo hatudumu katika kula. Moja ya kitu ambacho tunadumu katika kukifanya ni nini? Kupumua. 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 Hakuna jambo lingine utafanya alafu ustopishe kupumua, kwamba ngoja niko busy sana, ngoja niache kupumua nimalizie kupika. Inawezekana? Niko busy sana, ngoja niache kupumua nifanye kitu fulani, alafu nikimaliza kufanya hicho niendelee kupumua. Kwenye kila unachokifanya unaendelea kufanya nini? Kupumua. Kwa moja ya kitu ambacho tunafanya kwa kudumu ni nini? Kupumua. Kimsingi ndio kitu pekee tunakifanya kwa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema hivi, jambo lingine ambalo tunapaswa kulifanya kwa kudumu inaitwa maombi. Dakika ambayo utasema nipumzike kupumua, maana yake umepumzika kuishi. Umefanya nini? Umekufa. Na ndivyo ilivyo. Mkristo ambaye ataacha kuomba ni Mkristo ambaye anaelekea kufa. Uhai wa mtu kwenye mwili unategemea na upumuaji wake. Uhai wa Mkristo unategemea na maisha yake ya maombi. Ukiona maisha yako ya maombi yameshambuliwa, ujue uhai wako wa kiroho umeshambuliwa. Kwa sababu maombi ni kama pumzi ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema dumuni sana katika kuomba. Dumuni sana katika kuomba. Ukisoma pia Warumi 12 mstari wa 12 anasema katika kusali mkidumu. Anasema kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Maanake katika maisha ya maombi mkifanya nini? Mkidumu. Jambo ambalo hauruhusiwi.
Kama unaotaka usalama wako wa kiroho, hauruhusiwi kuliacha maisha yako yote ni maombi. Maisha ya maombi. Maombi sio kitu cha kuacha mahali. Maombi ni kitu cha kuendelea nacho bila kujali una kitu au huna kitu, bila kujali unajisikia au haujisikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nataka niweke msingi kama utangulizi, mambo muhimu ya kufahamu kuhusu maisha ya maombi. Na tunaposema chumba cha maombi, kimsingi tunaongelea maisha ya maombi. Tunaposema Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi, ni Mungu anakutaka kwenye maisha ya maombi. Amen. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu maisha ya maombi ambayo ninaamini tukiyafahamu haya na yakazama mioyoni mwetu, yatageuza kabisa mtazamo wetu kuhusu maombi na yatatupa hatua mpya kwenye maisha ya maombi. Jambo la kwanza, maisha ya maombi ni matokeo ya maamuzi ya ndani ya kuwa na maisha ya aina hiyo, na sio matokeo ya kuwa na muda mwingi. Maisha ya maombi sio matokeo ya kuwa na muda wa kuomba, ni matokeo ya maamuzi ya kuomba. Maisha ya maombi ni matokeo ya maamuzi ambayo mtu anayafanya ndani yake, na sio matokeo ya kuwa na muda. Kwa hiyo maana yake nini? Haushindwi kuomba kwa sababu hauna muda wa kuomba. Unashindwa kuomba kwa sababu haujaamua kuomba. Kwa ile kitu ya kwamba niko busy siwezi kuomba, huo ni uongo na ni uongo wa shetani. Hakuna mtu aliye busy anayeshindwa kuomba. Ambaye haombi kwa sababu yoyote ile, sababu ni moja, hajaamua kuomba. Kwa sababu kila kitu cha muhimu kinatengenezewa muda. Tafuta watu walio busy, kila kitu cha muhimu kinatengenezewa muda. Kwa kama maombi ni muhimu kwenye maisha yetu, hatutasubiri tupate muda, tutatengeneza muda. Ndio maana vitu vyote muhimu kwenye maisha, bila kujali tuko busy kiasi gani, tunavitengenezea muda. Hakuna mtu ambaye amesema niko busy kiasi kwamba mambo yamenibana akaamua kutoka ndani bila kuvaa nguo, kwamba nilikuwa busy nikakosa muda wa kuvaa, nimeondoka zangu. Kuna mtu wa aina hiyo? Na huwezi kuvaa bila muda, lazima kuna muda utatumia kuvaa. Kwa nini utoki bila nguo kwa kisingizio kwamba mambo ni mengi? Kwa sababu unajua kutoka bila nguo sio jambo la kawaida. Kwa sababu unajua kuvaa ni muhimu kiasi kwamba hata kama nina ratiba bize kiasi gani, lazima nitenge muda wa kufanya nini? Wa kuvaa. Hakuna ambaye yuko bize ataacha kula. Niko bize nimeshindwa kula. Ni kweli unaweza ukashindwa kula asubuhi uko bize, mchana utashindwa kula huko, ikifika usiku utasema Bwana, hizi kazi zitasubiri, zitafanya nini? Kwa nini usiache kula kwa sababu uko bize? Kwa sababu kula ni muhimu. Kwa hiyo yeyote ambaye anasema niko bize, ameshindwa kuomba na amepata muda wa kuvaa, amepata. Kama uko bize basi umeshindwa kuomba, uwe huo ubize ukufanye ushindwe na kuvaa, huo ubize ukufanye ushindwe na kula, tutajua kweli uko bize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii lugha ya kwamba niko bize, kuna ujinga shetani ameuingiza kwa watu wanaomba wana muda loose. Ni uongo wa adui. Mtu anayeomba sio kwamba ana muda wa ziada. Mungu hastahili muda wa ziada, Mungu anastahili ule muda unaotakiwa. Kwa kama kweli tutayapa nafasi maombi, hatuwezi kuyakosea muda. Chochote cha muhimu kinatengenezewa muda. Mtu kushindwa kuomba kwa sababu anasema yuko bize, maana yake ni kwamba maombi sio muhimu kwangu, na kimsingi ni lugha nzuri kabisa, Mungu sio muhimu kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa haushindi kuomba kwa sababu hauna muda wa kuomba, unashindwa kuomba kwa sababu haujayapa maombi muhimu. Maisha ya maombi sio matokeo ya muda. Naposema maombi namzungumzia pia na mifungo. Maisha ya mifungo sio matokeo ya nafasi ya kufunga. Haufungi kwa sababu hakuna convenience kwenye kufunga. Nakwambia ukweli, mimi ni mfungaji. Hakunaga mfungo ambao unajisikia sikia kufunga. Kila mfungo unajisikia kula. Kwa hiyo haushindi kufunga kwa sababu nyingine yote, kwa sababu hujayapa tu muhimu.
Unajua hata matangazo mengi siku 21 siku, kuna mwingine anasema yani sisi ni wadhaifu, Mungu anatujua. Hujaamua, hamna dhaifu. Hamna dhaifu. Hamna hata cha vidonda vya tumbo, hujaamua kufunga. Hamna hata cha vidonda vya tumbo. Mimi nafahamu watu wameumwa vidonda vya tumbo serious, wameponea vidonda vya tumbo kwenye mfungo. Funga alafu tuone kama hivyo vidonda vya tumbo vitakushindwa kupona. Mungu anaweza kuviponya. Kwa hiyo mambo mengi ya kimaombi tunayashindwa kwa sababu ya kukosa maamuzi. Kwa sababu hatujachagua. Tunaposema maamuzi tunaongelea kuchagua. Wengi wanashindwa kuomba kwa sababu hajachagua maisha ya maombi. Lakini tunaposema maamuzi tunamaanisha kulipa gharama. Watu wengi wanashindwa kuomba kwa sababu hawajaamua kulipa gharama ya maombi. Kwa sababu ukweli ni kwamba maombi ni gharama. Amen. Ndio maana kufuatilia maandiko, maandiko yanasema maombi ni kazi. Maombi ni kazi. Mtu ambaye hayuko tayari kulipa gharama hawezi kuomba. Jambo la pili la muhimu ambalo tunapaswa kulifahamu kuhusu maombi, kuna mengine nitakuwa nakimbia kwa sababu siwezi maliza hiki kitu chote kwa muda. Kwa kuna mahali nitakuwa nataja nakimbia, lakini kuna mahali nitakuwa naweka msisitizo. Jambo la kwanza, maisha ya maombi ni matokeo ya maamuzi ya ndani. Kwa tunapojifunza, fanya maamuzi ya ndani, amua kutokea ndani ya kwamba kuanzia leo nitaanza kuwa na maisha ya maombi. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alihubiri nikiwa miaka ya nyuma, nikiwa kijana mdogo. Lile neno aliloongea liligeuza kabisa eneo langu kwenye maisha ya maombi. Alisimama akasema hivi, sikumbuki hata ujumbe, sikumbuki ibada yote, nakumbuka neno moja alisema. Akasema, kama unapata muda wa kupiga mswaki kila siku, kwa nini unakosa muda wa kuomba kila siku? Ile kauli iliniingia kwa uzito zaidi ya miaka 15 nyuma, kiasi ambacho nikasema kuanzia leo sitakuwa na excuse ya maombi. Si usingizi, sio uchovu, sio chochote. Na ilinigeuza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, kama unapata muda wa kupiga mswaki, kwa nini unakosa muda wa kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chagua maisha ya maombi, amua kulipa gharama na anza kuwa na maisha ya maombi. Jambo la pili la muhimu la kufahamu kuhusu maombi, hakunaga mbadala wa maombi. Hakuna mbadala wa maombi. Hakuna mbadala wa maombi. Hakuna substitute ya maombi. Kwamba kwa sababu kuna watu tunajifariji, ni kweli leo sijaomba, lakini angalau nimesoma Biblia. Ukisoma Biblia, umesoma Biblia, haujaomba. Hakuna kitu utafanya badala ya kuomba na kiwe ni kama umeomba. Hakipo. Kwa usipoomba umebakia nini? Haujaomba. Hata uabudu haujaomba. Kuabudu kuna nafasi yake. Leo angalau sijaomba leo, ila tangu asubuhi nimeshinda tu zinapiga nyimbo za kuabudu angalau. Hamna angalau. Kama hujaomba hujafanya nini? Hujaomba. Na itabaki hivyo hivyo hujaomba. Kwa sababu hakuna kitu unaweza kufanya badala ya kuomba alafu kiwe kimekava nafasi ya maombi. Itabaki hivyo hivyo hujaomba. Hakunaga mbadala wa maombi. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 18, anasema imewapasa kumwomba Mungu. Hivi unajua neno imewapasa? Maana yake hakuna namna nyingine. Hakuna namna nyingine. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Nikikwambia imekupasa kutoka kwenye nyumba hii kupitia ule mlango, usije ukaniambia utapita hapa ili mradi umetoka. Imekupasa kupitia ule mlango, vinginevyo ni kutotii. Ili neno imewapasa ni neno gumu, kama vile Yesu alivyosema imempasa mwana wa Adamu kwenda msalabani. Ndio neno hilo hilo lililotumika kwamba maadamu nimekuja duniani sina njia nyingine. Yesu alipokuja, wakati haujisikii kuomba. Wakati sahihi wa kuomba ni wakati unapojisikia kuomba. Wakati sahihi zaidi wa kuomba ni wakati haujisikii kuomba. Unajua kuna watu wanaomba wakiwa wanajisikia, alafu wakiwa hawajisikii kuomba hawaombi. Tena wengine wameenda mbali, akiwa anajisikia kuomba anasema ni Roho Mtakatifu ananisukuma kuomba. Akiwa anajisikii kuomba anasema yani Roho Mtakatifu leo anisukumi kabisa kuomba. Kuna mambo mengine ni kanuni. Kuna mambo mengine ni kanuni. Sasa simaanisha kwamba Roho Mtakatifu hata kusukuma au kuelekeza kuomba, Lakini haupaswi kumsubiria Roho Mtakatifu akuelekeze au kusukuma kuomba. Unapaswa kuwa unaendelea na maombi bila kujali unajisikiaje. Alafu wakati unaendelea, Roho Mtakatifu anaweza akakuelekeza au akaboresha, akaongeza na vitu vya aina hiyo. Amen. Kwa wakati sahihi wa kuomba ni wakati unajisikia. Wakati sahihi zaidi ni wakati haujisikii kuomba. Kwa nini? Kwa nini nasema wakati sahihi zaidi wa kuomba ni wakati haujisikii kuomba? Kwa sababu unapojisikia kuomba ni mwili umekusupport, hisia zimekusupport. Unapokuwa hujisikii kuomba, mwili umekataa, hisia zimekataa. Sio kwamba roho imekataa. Roho hii radhi kuomba muda wote. Ndio maana pale anasema roho hii radhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Kwa pale unapoomba wakati mwili haujisikii, maana yake ni dhabihu kubwa zaidi. Na ujue kwamba matokeo ya maombi hayako kwenye kujisikia. Mungu anaitikia imani, haitikii hisia. Kwa hata kama unaomba hujisikii kabisa kuomba, yani ndio unasema mkavu, haina shida mbele za Mungu, haina shida. Ukavu ni nafsi yako tu imegoma kuitikia. Lakini roho ina connect kwa imani. Ukiamini Mungu yuko hapa, Mungu ananisikia, Mungu anafanya, inatosha. Kujisikia sio muhimu. Na mara nyingi hata kama ukianza hujisikii kuomba, huwa ni dakika chache mbele unakuta tena ile hali imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Usio mtu anaenenda kwa hisia, uwe ni mtu ambaye anaenenda kwa imani. Mtu anaenenda kwa imani anaenenda kwa kanuni. Kanuni inanitaka niombe kila siku, nitaomba kila siku. Kanuni inanitaka nifunge, nitafunga. Ni wazi kabisa wote wanaofunga wanaelewa. Mara nyingi kufunga haujisikii, mara nyingi hujisikii, mara chache unaweza ukajisikia. Kwa hiyo ukisema uende kwa kujisikia, hautafunga. Ukisema uende kwa kujisikia, utaahirisha maombi mara nyingi. Kwa hiyo wakati sahihi wa kuomba ni wakati unajisikia. Wakati sahihi zaidi ni wakati haujisikii kuomba. Amen. Ndio maana maandiko yanasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati. Maanake wakati unajisikia na wakati haujisikii. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Amen. Jambo la nne ambalo nitalitaja tu na kusogea mbele, hakunaga maombi yaliyozidi. Hakunaga maombi yaliyozidi. Maombi yaliyozidi maana yake ni nguvu zilizozidi. Maombi yaliyozidi maana yake ni mahusiano na Mungu yaliyozidi. Maombi yaliyozidi maana yake ni maisha ya Mungu yaliyozidi. Hakunaga maombi yaliyozidi. Sasa haimaanishi tusibalance na mambo mengine, lakini hakunaga too much prayer. Hamnaga kitu cha aina hiyo. Maombi sahihi, mtu anayeomba kwa usahihi, hamnaga yaliyozidi. Hamnaga yaliyozidi. Mtu anayeomba kwa usahihi na analijua neno, hamna yaliyozidi. Kwa sababu kwa kadri tunavyoomba ndio kwa kadri ambavyo tunaruhusu udhihirisho wa Mungu, ndio kwa kadri ambavyo tunamruhusu Mungu zaidi. Kwa tunapaswa kubalance na neno la Mungu na mambo mengine, lakini tusije tukachukua idhana ya kwamba unaombaomba sana. Hamnaga cha unaombaomba sana. Maana yake unamtaka Mungu sana. Na nani amtaki Mungu sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata. Maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati jambo. Maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati jambo. Maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati jambo. Una jambo ambalo unaona limekushinda, unaona unamhitaji Mungu, kupitia maombi tunamruhusu Mungu. Kwa hizi siku 21 maana yake nini? Tunamruhusu Mungu kuingilia kati kwenye maisha yetu. Tunamruhusu Mungu kuingilia kati yale ambayo yametushinda. Kwa mtu ambaye anaona anajiweza, haina shida, asimruhusu Mungu. Na Mungu ana tabia, kama hajaruhusiwa waingilii. Mungu anaweza akawa anaweza kumsaidia mtu, lakini huyu mtu asipoamua kumruhusu Mungu hataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma mwenyewe kwenye Ezra sura ya 8 mstari wa 22 na 23. Ezra sura ya 8 mstari wa 22 na 23. Unaona watu wa Mungu wanamruhusu Mungu kupitia maombi yao. Anasema niliona haya kumwendea mfalme, lakini ni jambo tunahitaji mkono wa Mungu. Wakamruhusu Mungu, anasema basi tukafunga, mstari wa 23.
Basi tukafunga, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili hayo, naye akatutakabali, naye akaingilia kati. Unapoamua kuomba na kufunga, unamruhusu Mungu aingilie kati. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kwa faa sana akiomba kwa bidii. Hiyo ni Yakobo 5:16 na 17. Kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kwa faa sana maana yake kunasababisha nguvu ya Mungu nyingi kuingilia kwenye maisha ya huyo mtu anayeomba. Kwa hiyo unapoomba unaruhusu nguvu ya Mungu kuingilia kati. Unamruhusu Mungu kuingilia kati. Unaona maombi ya Esther na timu ya wana wa Israeli yakamruhusu Mungu kuingilia kati, jambo ambalo lilikuwa limeshindikana. Una jambo limeshindikana, unamruhusu Mungu kuingilia kati kupitia maombi. Unaona maombi ya kanisa yakamruhusu Mungu kwenye Matendo ya Mitume 12, yakamruhusu Mungu kuingilia kesi ya kina Petro ambaye tayari alikuwa amefungwa gerezani na anasubiri kuuawa. Kwa maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati. Namba 6 ambayo nataka niongelee kidogo, maombi yanairuhusu mbingu kufanya kazi duniani. Maombi yanairuhusu mbingu kufanya kazi duniani. Maombi yanairuhusu mbingu kufanya kazi duniani. Tunaposema mbingu, naongelea ulimwengu wa roho, naongelea serikali ya mbinguni. Kwa maombi yanairuhusu serikali ya mbinguni kufanya kazi duniani. Serikali ya mbinguni kufanya kazi duniani. Unajua Yesu alikuja kutambulisha ufalme wa Mungu duniani. Yesu alipokuja duniani, mission kubwa ya Yesu mojawapo ni kutambulisha ufalme wa Mungu duniani. Ndio maana unaona wakati Yohana anamtambulisha Yesu, anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia, na anamtambulisha Yesu. Na nani anakuja kuwakilisha ufalme wa mbinguni? Ni Yesu. Na unaona Yesu anaanza kuhubiri, anaanzia hapo hapo, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maanake mimi nimekuja kuuleta ufalme. Sasa anaposema ufalme wa Mungu, kimsingi anaongelea mfumo. Najua wale ambao wako hapa muda mrefu tumewahi kuzungumzia kidogo hili jambo, lakini nataka nielezee kwa namna ya maombi. Kwa hiyo maombi yanachofanya yanaruhusu ule ufalme wa Mungu kuanza kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana kwenye maombi ya Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anawaambia ninyi saleni hivi, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwenye sehemu ya kazi ya maombi ni kusababisha ufalme wa Mungu uje duniani. Maana yake mifumo ya kimbingu ianze kufanya kazi huku duniani. Amen. Sasa kila ufalme una mfalme, kila ufalme una himaya, kila ufalme una sheria na taratibu, kila ufalme una lugha, kila ufalme una mifumo. Huku duniani baada ya kuwa tumeokoka, Mungu ametudesign tusaidiwe na ufalme wa Mungu. Kwa sisi tunapaswa kuhusishwa na falme mbili duniani. Ya kwanza ni falme tuliozaliwa Tanzania, au nchi tuliozaliwa, mfumo wa Tanzania, wa serikali ya Tanzania. Lakini mbili ni ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu au mifumo ya kimbingu inapaswa kuingilia kati mifumo yote ya maisha yetu huku duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huku duniani kuna mifumo mbalimbali kama ya serikali, kuna mifumo ya afya, kuna mifumo ya ulinzi. Kwa Mungu, ufalme wa Mungu unapaswa kuingilia kati kila mfumo wetu huku duniani. Mfumo wa afya, afya zetu zinatakiwa kuingiliwa na afya ya kimbingu. Ulinzi wetu unatakiwa kuingiliwa na ulinzi wa kimbingu. Ugavi wetu, kukutana na mahitaji, kunatakiwa kuingiliwa na mfumo wa kimbingu wa kukutana na mahitaji. Kitu ambacho kitasababisha huo mfumo wa mbinguni uanze kufanya kazi huku duniani, maombi. Ndio Biblia inasema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Maana yake mfumo wa mbinguni uanze kufanya kazi kwenye maisha yangu. Kwa mtu asiyeomba anazuia mfumo wa mbinguni kumsaidia. Mtu asiyeomba anazuia. Ni rahisi tu hivyo. Ni kweli anaweza kuendesha maisha, lakini anaendesha maisha bila msaada wa Mungu. Mungu hajatudesign tuishi kwa mipambano, watu wa Mungu. Mimi kuna lugha ambayo utanisikia naisema. Sema maisha ni mapambano. Mimi sipambani. Kuna neema ya Mungu inaweza ikaondoa mpambano.
So unajua mpambano wa Petro ulimfanya asipate samaki hata mmoja. Anasema tumepambana usiku kucha hatujapata kitu. Mpambano kuna wakati unafeli. Lakini Biblia inasema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Akaenda akavua kwa neno la Mungu akapata samaki wengi. Na ndivyo Mungu amedesign maisha. Kwa unapokuwa na maisha ya maombi, unaruhusu msaada wa Mungu kwenye mifumo yako ya maisha. Msaada wa Mungu kwenye kazi zako, msaada wa Mungu kwenye biashara zako, msaada wa Mungu kwenye shughuli zako. Ndio maana mfanyabiashara anayeomba anaiskani kazi yake ya siku inayofuata usiku. Wengi wanafikiri maombi ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Maombi ni kwa ajili ya kila mtu. Unaamka usiku unaomba, saa 9, saa 10 unaomba. Wakati unaomba, kesho unaenda kwenye biashara, unaanza kupata maelekezo. Kesho fanya hivi, fanya hivi. Kwa ule ugumu ambao unawapata wengine, wewe unakuwa umeushughulikia usiku kwenye maombi. Kwa sababu gani? Umeanza kuruhusu mfumo wa mbinguni kushughulika na maisha yako. Amen. Daniel 4:26 anasema ufalme wako utakuwa imara baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Ufalme wako utakuwa imara baada ya wewe kujua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Na hapa anaongelea mfalme wa duniani. Anasema uimara wa ufalme wako ni kupitia ujuzi wako ya kwamba mbingu zinatawala. Maana yake nini? Kama unajua kwamba mbingu zinatawala, lazima utamwendea Mungu na kumwambia Mungu, ufalme wako uje. Ufalme wako uje kwenye kazi yangu, ufalme wako uje kwenye biashara yangu, ufalme wako uje kwenye huduma, ufalme wako uje kwenye kila ninachokifanya. Maombi ndio yanairuhusu mbingu kutawala. Amen. Kwa ninaamini mtu anayechukua hatua ya maombi, maana yake anaruhusu mbingu zianze kutawala kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linalofuata, hiyo ya ufalme wako utakuwa imara baada ya kujua mbingu zinatawala ni Daniel 4 mstari wa 26. Jambo linalofuata, maombi yanairuhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi kwa niaba ya mtu. Maombi yanaruhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi kwa niaba ya mtu.
Amen.
Maombi yanaruhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi kwa niaba ya mtu.
Amen.
Anasema kwenye Kumbukumbu 31 mstari wa 3, Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utamiliki. Mungu anavuka mbele yetu kupitia maombi. Mtu yote ambaye anaomba anamtanguliza Mungu mbele yake.
Amen. Amen. Amen.
Anamtanguliza Mungu kwenye kile anachokifanya.
Yes.
Mtu asiyeomba maana yake amtangulizi Mungu. Na andiko linasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Namna ya kuruhusu Mungu kwenda mbele yako na kusawazisha palipoparuza kwenye mwaka huu ni kuamua kuwa na maisha ya maombi. Kwa huo utimilifu ambao tunauona kwenye Isaya 45:2 na 3, huo utimilifu unaanzia kwa Mungu kwenda mbele yetu. Hakuna namna Mungu ataenda mbele yetu kama hatutamruhusu na nguvu zake kwenda mbele yetu na kusawazisha. Kwa akisawazisha ndio sisi tunakuta nini? Wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 45:2 anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Alafu ndipo anasema nami nitakupa hazina za giza. Lazima awe ameenda Mungu ili zipatikane hizo hazina.
Amen. Amina.
Na namna gani tunamruhusu Mungu na nguvu zake kwenda mbele yetu? Ni kupitia maisha yetu ya maombi. Kwa hiyo maombi yanaruhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi kwa niaba yako. Kufanya kazi kwa niaba yako. Wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi sana kwa sababu hakuna msaada wa nguvu za Mungu. Unapoomba unaruhusu nguvu ya Mungu, alafu ukiingia na wewe na nguvu zako, Mungu anakuwezesha na kufanya wepesi. Mungu anaweza akafanya mambo magumu kuwa mepesi tukiamua kuwa na maisha ya maombi. Amen. Biblia inasema kwenye Efeso 3:20, asema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi, nguvu itendayo kazi, nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kazi ndani. Amen.
Mungu hatendi kwa nguvu zake mbinguni. Mungu anatenda kwa nguvu zake ndani ya mtu.
Ya mtu. Amen.
Na hizi nguvu za Mungu ndani ya mtu Zinakuwa activated kupitia maisha ya maombi. Kila mtu wa Mungu ndani yake ana nguvu za Mungu. Hakuna mtu wa Mungu ambaye ndani ni powerless, ambaye hana nguvu. Kila mtu wa Mungu, kila aliyeokoka ndani ana nguvu za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anabeba nguvu zote za Mungu. Kwa kila aliyeokoka ndani yake ana Roho Mtakatifu. Lakini hizi nguvu ziko pande mbili. Kuna nguvu itendayo kazi na nguvu iliyolala. Kiingereza nasema kuna potential power na dynamic power. Potential ni nguvu iliyolala, dynamic ni nguvu iliyo kazini. Kwa mfano, jaribu kufikiri tuna generator hapa. Lile generator ndani yake lina nguvu, lakini ni nguvu iliyolala. Kwa hiyo ukienda pale, nyaya zimeunganishwa kwenye generator hapo, zimetoka nyekundu na blue ile, na ziko wazi, ukazishika unasema ah, hili generator halina kitu kabisa hili. Unashika, ah, halina kitu. Sasa subiri liwashwe. Likiwashwa nenda kashike, ndio utajua halina kitu au lina kitu. Sasa kwa nini mwanzoni unashika nyaya ziko connected kwenye generator na hazikufanyi chochote? Kwa sababu halijawashwa. Na unajua Wakristo wengi wanachezewa na shetani, na wengi wanajihisi hawana nguvu. Sasa yani mimi sina nguvu za Mungu. Sio una nguvu, zimelala, hujawashwa. Moja ya namna ya kuwasha hilo generator ni kupitia maisha ya maombi na mifungo. Kuna vitu ukianza kuomba, kuna vitu wewe mwenyewe utaanza kujishangaa. Hey, yale mambo ninasikiaga kwa watu ndio yanatokea kwangu. Kuna wakati nilikuwa nafunga sana na kuomba. Miaka nilipoanza tu huduma nilikuwa nafunga sana na kuomba. Baadaye kuna shule moja nilienda kuombea ya watoto wadogo. Nikaenda nikaombea, nilikuwa namuombea mtoto mmoja, walikuwa wamekaa kwenye kabweni sehemu ya kulia chakula. Walikuwa watoto kama 30. Nilienda kwa ajili ya kumwombea mtoto mmoja. Alafu yule mwalimu akasema twende tu wabariki watoto wote. Nikaingia pale kwenye kile chumba kuomba kuwabariki. Yaani ile nimeanza tu maombi, sio hata ya kukemea. Nimeanza, walilipuka watoto pepo zaidi ya 15. Sasa ikawa vurugu na kukuwa na kibali rasmi. Kwa yule mwalimu akaona hapa na haribu kibarua, ikabidi tutulize alafu anitoe. Tukatoka kwa wale ambao walikuwa wamekamatwa sana na nguvu za giza, ndio akaniletea mahali kwenye chumba, nikawaombea wakafunguliwa. Baadaye nikawa nimekaa kwenye kile chumba, alafu watoto wanapita kama kwa kule kwenye mti. Nimesimama hapa, watoto wanapita kule, watoto anapita akifika ule usawa ambao hivi tumesimama, yani kama kwenye mlango, usawa huo wa mlango, anaangushwa na mapepo. Mi mwenyewe nashangaa kwa sababu nimekuwa naomba na sijui kinachotengeneza, sijui kinachotokea. Kuna ukianza kuomba, kuna vitu vitaanza kukutokea, unasema hey. Ndio maana sio jambo zuri kusema anatumia nguvu za giza. Umeona amenyoosha mkono ameanguka, umeona, hajasema hata Yesu. Wewe kaa tu kimya. Kuna mambo yanaweza yakakutokea wewe mwenyewe, alafu ukasema hey, hivi na mimi natumia nguvu za giza. Unagundua mimi situmii nguvu za giza, kumbe ni nguvu ya Mungu. Kwa nguvu usiyoielewa ya Mungu ikalie kimya. Kwa kila Mkristo, hii sio kwa watu special. Kila Mkristo ana nguvu isiyo ya kawaida ndani yake. Anahitaji tu kuliwasha generator. Mwambie jirani yako, washa generator. Anza maisha ya maombi na mifungo. Utashangaa wewe sio kiumbe wa kawaida. Hizi mambo za kuota sijui umelaliwa, kuota sijui umefanywa nini, utashangaa. Aje usiku hajitaki mchawi, hajipendi. Eti unahama nyumba kwa sababu ya mchawi. Ni kushindwa tu kuwa na maisha ambayo yanaiamsha ile nguvu. Nguvu tulionayo si ya kawaida, lakini itaamshwa tukiamua kuomba. Amen. Mwambie jirani yako, mimi naamua kuanza kuomba. Mwambie naanzia kesho, lakini yatakuwa ni maisha yangu ya kudumu. Amen. Unajua Musa akiwa mlimani anaomba, vita inashinda. Anashusha, anaacha kuomba, wanapigwa. Ni rahisi kufikiri ya kwamba ile vita inapiganwa na Yoshua, lakini ukweli ni kwamba aliyekuwa anainjinia ile vita ni mtu aliyekuwa mlimani. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Kuna vita nyingi za maisha ni kwa sababu hatuombe.
Kwa hakikisha unaomba, kwa sababu maombi yanairuhusu nguvu za Mungu. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Mungu anatenda kazi kwa kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Mungu anaweza akawa anataka kutupa mambo makubwa. Mwaka wetu wa utimilifu wa kutembea kwenye ahadi ya Mungu, utimilifu wa ahadi ya Mungu. Mungu amekusudia kabisa utimilifu wa ahadi yake, lakini atatimiliza ahadi yake kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa Mungu amekusudia, labda natolea mfano, amekusudia kukupa gari, naongelea kwa mfano, kukupa gari ya milioni 50. Ndani yako kiwango chako cha nguvu iliyoachiliwa ni cha baiskeli, na kuhakikishia Mungu anataka akupe gari, ila utapata baiskeli. Gari utapata. Kwa sababu gani? Mungu anataka, anasema nakwenda kumpatia huyo mtu kitu fulani, alafu akija anaangalia ana nguvu kiasi gani, atakupa sio kwa kadiri ya nguvu zake mbinguni, kwa kadiri ya nguvu zake ndani yako. Hii nguvu ya ndani inaongezwa kwa kiwango cha maombi. Na jambo la pili, kwa kiwango tunavyofikiri. Anasema kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Jifunze kuomba kwa usahihi na jifunze kuwaza kwa usahihi. Nguvu ya ndani yako itaongezeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata, maisha ya maombi yanadhihirisha utegemezi wa mtu kwa Mungu. Maisha ya maombi yanadhihirisha utegemezi wa mtu kwa Mungu. Ukiacha kuomba, umeacha kumtegemea Mungu. Kama unamtegemea Mungu, utaomba. Ukiacha kuomba, umeacha kumtegemea Mungu. Kama unamtegemea Mungu kwenye ile jambo, utafanya nini? Utaomba. Isaya 26:3, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kwa kama unamtegemea Mungu, utaendelea kuomba. Namba inayofuata, maombi yanadhihirisha imani alionayo mtu. Maombi yanadhihirisha imani alionayo mtu. Lakini maombi endelevu yanadhihirisha imani kubwa alionayo mtu kwa Mungu. Maombi yanadhihirisha imani alionayo mtu. Maombi endelevu. Watu wanafikiria kwani tofauti ya imani ndogo, mojawapo ya imani ndogo na imani kubwa ni maombi. Ukiomba una imani, ukimwendea Mungu una imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumwendea Mungu. Kwa ukiona mtu anamwendea Mungu ana imani, lakini akimwendea Mungu na kuacha, maana yake ana imani ndogo. Mwenye imani kubwa anaendelea kumwendea Mungu. Kwa maombi yanadhihirisha imani aliyonayo mtu. Maombi endelevu yanadhihirisha imani kubwa. Kama una imani kubwa kwa Mungu wako, utaendelea kuomba hata kama hajajibu kama ambavyo ulikuwa unatarajia. Amen. Mwenye imani ndogo anaomba, akikosa matokeo anaacha. Mwenye imani kubwa anaendelea kuomba hata kama hajapata matokeo aliyokuwa anayatarajia. Unaweza ukasoma mwenyewe Waebrania 11:6, Waebrania 11:6 anasema amwendee Mungu lazima aamini. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na wa 8. Luka 18 mstari wa kwanza na wa 8 anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Alafu mstari wa 8 anasema je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani? Ni imani ipi? Imani ya kuendelea kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Kwa kama unaendelea kumwomba Mungu, maana yake unayo imani. Amen. Lakini unaweza kusoma pia Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 28. Mathayo 15:22 hadi 28, unaona mwanamke yule Mkananayo anaambiwa na Yesu, anamwendea Yesu kwa ajili ya mtoto wake. Mara ya kwanza Yesu anakaa kimya, anapaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, umponye mtoto wangu. Biblia inasema Yesu hajajibu neno lolote. Baadaye anaendelea, wanafunzi wakamkemea, wakamwambia Yesu, muondoe huyu mama anatupigia kelele. Baadaye anaendelea tena, unaona Yesu anamwambia sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Baadaye anaendelea tena, Yesu anamwambia siwezi kutoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Baadaye anaendelea tena, Yesu anasema mama, imani yako ni kubwa. Ukubwa wa imani yake ulidhihirika vipi? Kwa kuendelea kuomba hata kama hajapata anachokitaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Labda kuclear tu jambo, Yesu kwa nini alimuita mbwa? Yesu hajamuita mbwa, Yesu aliongea lugha ya nini? Ya mfano. Sawa? Kwa hiyo usije ukakutana na watu wanasema unaona Yesu anamuita, Yesu aliongea lugha ya mfano. Wangapi ni kondoo wa Yesu hapa? Kondoo wa Yesu. Una mapembe wewe? Ni lugha ya mfano. Sisi ni kondoo wa Yesu. Tuna mapembe. Kwa hiyo ni lugha ya mfano, si ndio? Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Wangapi ni mti uliopandwa kando kando ya maji? Uzao matunda yake wakati wewe ni mti. Lugha ya mfano. Kwa hiyo imeclear, eh? Kwa Yesu alikuwa anaongelea lugha ya mfano ambayo ilikuwa inaelezea agano alilonalo kwa wakati huo, lilikuwa aliwahusu mataifa. Mataifa walikuwa ni wa nje ya agano, sio watoto. Mataifa tumefanywa watoto baada ya kazi ya msalaba. Kwa kazi ya msalaba imetufanya sote Israel na mataifa kuwa watoto kupitia kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa baada ya kazi ya msalaba sisi sote ni watoto wa Mungu na tunastahili uponyaji kama watoto. Amen. Lakini pamoja na lugha hiyo, alipona huyu mama? Hakupona. Kwa hiyo unagundua kilichokuwa kinatafutwa hapa ni msisitizo wa imani na sio kingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi. Mwambie tena, Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi. Ninaamini hata kama nikiishia hapa, bado kuna mtu ataamua kuanzia leo naanza kuomba. Lakini kuna vitu vingine muhimu nataka nivizungumze, alafu tutakuwa na nafasi ya kumwomba Mungu. Kwa nini Mungu anatutaka kwenye chumba cha maombi? Kwa nini Mungu anataka tuwe na maisha ya maombi? Na hii itatusaidia tunapoomba ili tujialign, tujiweke sawa, vipaumbele vyetu viendane na vipaumbele vya Mungu. Moja ya sababu watu wengi hawaoni matokeo ya maombi ni kwa sababu ndani ya mioyo yao vipaumbele vyao, kwa nini yao haijafanana na kwa nini ya Mungu. Yaani Mungu ana kwa nini yake, kwa nini anataka tuombe, na mimi nina kwa nini yangu, kwa nini nataka niombe. Kwa kama kwa nini yangu haifanani na kwa nini ya Mungu, ninaweza nikawa ninaomba na sipati matokeo kwa sababu tu kwa nini yangu haifanani na kwa nini ya Mungu. Na unajua Mungu kabla ya kujibu maombi, Mungu huwa anataka kwanza, huwa anajibu kwa nini unaomba. Mungu kabla, sio maombi, chochote tunachokifanya Mungu anaanza na kwa nini. Sisi tunaanza na nini? Ukiona na ubiri unaanza na nini ninachofanya. Mungu anaanza na kwa nini ninahubiri. Kwa nini ndio inaamua nipate matokeo, sio nini ninafanya. Kwa nini yetu ni muhimu sana iwe sawa na kwa nini ya Mungu, kwa sababu zisipokuwa sawa sawa, hatutapata matokeo ya kile tunachokifanya, hatutapata matokeo ya maombi. Kwa hiyo nataka tuangalie kwa nini Mungu anatutaka kuomba, kwa nini Mungu anataka tuombe. Na hizi mbili za kwanza hadi tatu nitakazozitaja zinapaswa kuwa za kwanza. Mpangilio unapaswa kwenda hivyo hivyo. Kwa nini ya kwanza? Kwa nini Mungu anatutaka tuombe? Namba moja, anataka tuimarishe mahusiano yake na yeye. Hilo ndio jambo la kwanza kwa Mungu. Anataka mahusiano. Anataka tuombe ni ili tuwe na uimara wa mahusiano. Na uimara wa mahusiano ya watu wawili unapimwa na uimara wa mawasiliano. Kama hakuna uimara wa mawasiliano, nakwambia ukweli, hakuna uimara wa mahusiano. Niliwahi kukutana na binti mmoja anasema, yani mimi na mchumba wangu siku hizi anaweza kata siku 10 hatujawasiliana. Nikamwambia siku ngapi? Siku 10. Nani mchumba wako? Alafu anakwambiaje? Anasema yani nimekuwa busy kweli. Nikamwambia dada, jiongeze, akufukuzaye akwambii toka. Siku 10 yuko busy. Anapata muda wa kula, anashindwa kuandika SMS. Hakuna mahusiano bila mawasiliano. Uimara wa mahusiano unapimwa na mawasiliano. Kwa ukiona maombi yako sio imara, maombi sio kipaumbele, ujue mahusiano sio kipaumbele na Mungu. Yeyote ambaye anahusiana na Mungu atamwomba Mungu. Atamwomba Mungu. Huwezi kuwa na mahusiano na Mungu usimwombe Mungu. Lazima maisha yako ya maombi yatakuwa na uimara unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa kusudi kuu la kwanza la Mungu, kwa nini anataka tuombe, Ni kwa ajili ya mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo ninaamini mtu ambaye atachukua kwa uzito jambo hili na ataanzia hizi siku 21, moja ya kitu utagundua mahusiano yako na Mungu yataanza kuimarika. Sasa hupaswi kuishia hapo, unapaswa kuendelea. Kwa kadri unavyoendelea, mahusiano yatazidi kuwa imara zaidi. Amen. Kukosa mawasiliano ni ishara ya udhaifu wa kimahusiano. Mungu anaweza kukutana na mahitaji yetu hata tusipoomba, na maandiko yanathibitisha. Maandiko yanathibitisha kabisa ya kwamba itakuwa kabla hawajaomba nitajibu. Kwenye Zaburi Isaya 65 mstari wa 24 anasema, na itakuwa kabla hawajaomba nitajibu, na wakia katika kusema nitasikia. Kwa Mungu anaweza akakutana na mahitaji yetu kabla hatujaomba, lakini hata akifanya hivyo bado anatutaka tuombe. Kwa sababu gani? Lengo la kwanza la Mungu sio mahitaji. Lengo la kwanza la Mungu ni mahusiano. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uimara wa mahusiano unapimwa na kiwango cha mawasiliano. Unaweza ukawa mhubiri ukamkosa Mungu. Unaweza ukawa mwimbaji ukamkosa Mungu, lakini huwezi kuwa mwombaji ukamkosa Mungu. Kwa kuhubiri hata sikutishe, kuwa mwalimu mzuri wala isikutishe, kuwa na nafasi fulani kanisani wala isikutishe. Unaweza ukawa na hivyo vyote usiwe na Mungu, ukamkosa Mungu. Hauwezi kuwa mtu wa maombi ukamkosa Mungu kwa mtazamo sahihi, kwa sababu maombi ni mahusiano. Anahusiana na Mungu na ndiye mwenye Mungu. Mungu hayuko na wenye vyeo, Mungu yuko na wanaomwendea kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya maombi hudhihirisha na kudumisha uhusiano wa mtu na Mungu. Kama unathamini mahusiano yako na Mungu, utathamini mawasiliano yako na Mungu. Kama unathamini mahusiano yako na mtu, utathamini mawasiliano yako na mtu. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, kwa nini Mungu anatutaka tuombe? Kipaumbele cha pili. Na wakati nafundisha, anza nawe kugeuza vipaumbele. Kama kipaumbele ilikuwaga Mungu nipe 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 nipe, umemfanya Mungu ATM. Na kama kila ukienda kwa Mungu ni Mungu nipe, hamna mawasiliano, hamna mahusiano. Jaribu kufikiri una mtu ambaye kila ukionana naye una buku hapo. Kila ukiona message yake anakuchomoa hela. Huyo mtu mna mahusiano? Hamna mahusiano. Kimsingi utaanza kumwepuka. Ukiona simu yake, he, karudi. Lakini jaribu kufikiri mtu ambaye akikutafuta sio anataka vitu vyako, anakutaka wewe. Yaani wewe ni wa thamani kwake zaidi ya vitu vyako. Huyu mtu utampa vitu vyako kwa wepesi. Na hii ndio namna sahihi ya kupata vitu vya Mungu. Kuna watu wanahusiana na Mungu kama ATM. Hamna siku unaenda ATM kuisalimia, nilikuja kuangalia unaendeleaje. Ukienda ATM ni nipe hela. Usihusiane na Mungu kama kifaa cha kupea mahitaji. Husiana na Mungu kama baba. Ndio maana hata kwenye sala anasema Baba yetu uliye mbinguni. Baba ni mahusiano. Baba ni mahusiano. Kuhakikisha kipaumbele chako cha kumwendea Mungu ni mahusiano, namtaka Mungu. Musa anatuonyesha mfano mzuri sana. Mungu anamwambia nitawapa kila kitu, huyu malaika ataenda na nyie na kila mnachokitaka mtakipata. Watu wengi leo tungeikubali hiyo ofa. Tena anamwambia nikienda na nyie mimi nitawapiga nyie. Acha aende malaika na kila mnachokitaka. Wengi tungesema Mungu haina shida, wewe kaa tu, maadamu malaika wako yupo na kila ninachotaka nitapata, wewe tulia. Musa anasema usipoenda na mimi hatutoki hapa. Kwa wanatakiwa watu wa aina hiyo kumtaka Mungu kuliko vitu vyake, na huwezi ukampata Mungu ukakosa vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, kwa nini Mungu anatutaka tuombe? Kipaumbele cha pili, anataka atubadilishe kitabia. Anataka atubadilishe kitabia. Sababu ya pili ya maombi ni tabia, tabia, character. Tabia. Sio mahitaji kwanza. Kwa mtake Mungu kimahusiano, lakini unapoenda mbele za Mungu pia taka badiliko. Mwendee Mungu kwa badiliko. Hakuna haja, hakuna maana ya kufurahia unapata vitu vya Mungu wakati unajua kuna tabia mbovu ambazo zimekushinda.
Hakuna umuhimu wa kufurahia vitu kama tabia, kwa sababu kwa Mungu tabia zetu ni muhimu kuliko kuwa na vitu. Kwa Mungu akitupenda, wakati unamwomba Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu anasema badilika, badilika, badilika. Leo hii tuna waombaji wengi, waombaji lakini wasengenyaji namba moja, waombaji lakini tabia mbovu namba moja. Mwombaji anakaa asemeshani na ndugu zake mwezi mzima. Mwombaji ukimkuta anashandalize shaka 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 shaka, alafu kanuna mwezi mzima mwombaji. Sasa hayo maombi yanashindwa kugeuza tabia ya kununa. Yaani anaingia kwenye maombi amenuna, anatoka kwenye maombi bado anaendelea na mnuno mwezi mzima. Mwombaji ana hasira. Mwombaji akikasirika anatetemeka, anakuwa kama limnyama. Alafu baadaye unamkuta shaka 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 shaka. Hiyo shaka shaka imeshindwa kukusaidia hasira zako. Kama ni mimi nitaachana na kuomba hela, nitamwambia Mungu nibadilishe mimi kwanza, kwa sababu badiliko lako ni muhimu kuliko hela. Kuna mwingine binti ana kila siku muombaji kweli, kila siku anaenda kumwomba Mungu, nipe mume, tena nipe mtumishi wako, mtumishi wa madhabahuni. Lakini huyu tabia zake Mungu anaangalia anasema, nikimpa mtumishi wangu huyu, huyo mtumishi wangu si atapata shida. Kwa badala aombe Mungu nibadilishe kuwa mke bora, nifanye kuwa anayefaa, ili badiliko lake ndio liattract watu sahihi. Kwa acha kufocus kwenye vitu, anza kufocus kwenye badiliko la kitabia. Usipuuze tabia ambazo unajua hazifai mbele za Mungu. Zipeleke mbele za Mungu kama ajenda. Ikiwezekana acha maombi mengine. Acha maombi mengine. Anza kushughulika, mwambie Mungu nibadilishe. Mungu nibadilishe. Moja ya kazi ya maombi, moja ya kazi ya uwepo wa Mungu ni kutubadilisha. Hauwezi kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwa namna sahihi usipokee badiliko. Hakuna tabia ngumu kwenye uwepo wa Mungu. Haipo. Ni vile tu hatuzipeleki kama kipaumbele. Mwambie Mungu, mimi nikikasirika nasikia kupiga, yani mimi nasikia kupiga tu. Mimi nikikasirika nasikia kama napasuka. Mwambie Mungu, anza kujifunza kumwelezea Mungu tabia zako na utake msaada wake. Utashangaa namna ambavyo maisha ya maombi yanaweza kubadilisha. Kuna wakati utakasirishwa useme, yani ni mimi nimekasirishwa hivi na nimetulia tu. Kwa nini? Kwenye chumba cha maombi ndio tunapata badiliko la kitabia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yesu anaenda mlimani kuomba, mavazi yanabadilika. Mavazi kwenye maandiko ni tabia, mwenendo, mavazi. Huwezi kwenda kwa Mungu kwa usahihi usibadilishwe mavazi. Ghafla utaanza kuona tabia zilizokuwa zinakushinda zinaacha. Na Mungu akikufikisha hapo, mahusiano yako yakaimarika, maombi yako. Sasa maombi ambayo yanashindwa kukubadilisha wewe, wewe unafikiri atabadilisha nini? Twende tu taratibu. So unasema maombi yangu yana nguvu sana, yameshindwa kubadilisha wewe muombaji, unafikiri atabadilisha chochote? Kwa Mungu kwanza anataka yakubadilishe wewe, alafu ndipo yaanze kubadilisha hali yako. Kwa hakikisha hicho kipaumbele kinakuwepo. Kama una tabia ngumu, jifunze kwenda nazo mbele za Mungu, ikiwezekana ziandike. Kuna kitabu nimeandika cha Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi, bahati mbaya sikuwa sina copies, lakini nimeeleza ziandike tabia na tabia hii na tabia hii na tabia hii, alafu anza kuzipeleka mbele za Mungu. Utashangaa namna ambavyo Mungu anashughulika nayo. Ameshuhudia binti hapa, yule anasema anakula udongo, alikuwa anakula udongo miaka 8. Kwani unafikiri Mungu alishindwa kumponya miaka 8? Alikuwa hajaamua kuipeleka hiyo tabia mbele za Mungu. Ameipeleka na Mungu alikuwa ni kama anasubiri amsaidie. Tabia zetu nyingi zinazotushinda, Mungu anasubiri tuzipeleke. Kwa hiyo maombi ni kwa ajili ya kushughulika na tabia zetu. Amen. Kwa sababu sisi ni muhimu kabla ya mahitaji. Mimi ni muhimu kabla ya mahitaji nilionayo. Kwa hakikisha unafanya hivyo na utaona Mungu anahusika na tabia. Jambo linalofuata, kwa nini Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi? Anataka akutane na mahitaji. Kwa hili la mahitaji ndio la tatu, japo kwa wengi la mahitaji ndio la kwanza, lakini la mahitaji ni la tatu. Kwanza mahusiano, pili tabia, tatu mahitaji.
Anataka akutane na mahitaji yetu. Watu wengi hatumpati mahitaji yetu kwa sababu hatumwendei Mungu. Na wengi tunasubiri tushindwe ndio tumwendee Mungu. Yaani wengi watu tunamsema, hili jambo limeshindikana kabisa, inabidi tu tulipeleke kwa Mungu. Hilo ni kosa. Au subiri jambo lishindikane ndio umpelekee Mungu. Unampelekea Mungu kabla hujaanza kulifanyia kazi. Unaanza na Mungu. Biblia inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, afanye nini? Aombe. Kwa umekutana na jambo, hatua ya kwanza ni nini? Ni kuomba, alafu ndio mengine yanafuata. Umekutana na changamoto ya afya. Watu wengi akikutana na ugonjwa anakimbilia kwanza hospitali. Alafu hospitali wakianza kuleta mambo yasiyoeleweka, ndio anasema sasa hii nimpelekee Mungu. Umechelewa. Hatuanzie hospitali, tunaanzia kwa Mungu. Mtoto akiumwa, cha kwanza bandika mikono, kemea huo ugonjwa. Na utashangaa nyingi huwa zinaishia tu hapo. Nyingi zinaishia hapo. Kwa hakikisha unaanza kuomba kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Kwa sababu moja ya kusudi la maombi ni Mungu akutane na mahitaji yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Mwanzo 22:14. Kwenye maombi itapatikana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Waebrania 4:16, Waebrania 4:16, tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunapokuwa na maisha ya maombi, kuna vitu viwili vinatokea, neema na rehema. Na hizi kazi yake ni kushughulika na mahitaji. Kwa hiyo unakaribia kiti cha neema kwa ujasiri, unapokea rehema za Mungu na neema ya Mungu ambavyo vitashughulika na mahitaji yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo 4:2, Yakobo 4:2, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Watu wengi wana upungufu kwa sababu hawaombi. Kwenye maombi Mungu anakutana na mahitaji yetu. Mathayo 7 mstari wa 7 na 8, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Unajua kuna nguvu nyingi zinapingana na mahitaji yetu. Kuna nguvu nyingi zinapingana na Mungu kukutana na mahitaji yetu. Hizo nguvu zitashughulikiwa kwenye maisha ya maombi. Jambo linalofuata, kwa nini Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi? Anataka kupitia wewe aikomboe familia yako. Mungu anataka tuombe kwa sababu anataka kupitia sisi familia zetu zikombolewe. Mungu akiangalia familia akaona ina mateso, Mungu anachofanya huwa anamchukua, anampiki mtu mmoja, akiamini ya kwamba huyu mmoja atasababisha ukombozi wa familia. Na namna ambayo atasababisha ni kupitia maisha ya maombi. Kupitia maisha ya maombi. So unajua Mungu alivyoona, alivyotaka kuokoa dunia na familia ya Nuhu, actually alimchagua Nuhu, na kupitia Nuhu familia yake ikaokolewa. Alipotaka kumwokoa Lutu alimchagua Ibrahim, kupitia Ibrahim familia ya Ibrahim ikaokolewa, Lutu akaokolewa. Kwa Mungu akiona familia ina vifungo. Unajua maandiko, ukisoma kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Ukiangalia hapa kuna levels 4, sitaki kuongelea kwa undani, lakini kuna viwango au levels 4 za nguvu, za utendaji wa nguvu za giza. Ya kwanza ni ya ufalme, ya pili ni mamlaka, alafu ya tatu ni wakuu wa giza. Level ya ufalme ni level inayofanya kazi kwa kiwango cha nchi au mataifa. Sawa? Mamlaka inafanya kazi kwa kiwango cha mamlaka mbalimbali. Ujue duniani tunaishi huku, dunia ni ya kiroho, sio ya kimwili. Biblia inasema na dunia yote yakaa katika yule mwovu. Lile neno na dunia yote yakaa katika yule mwovu, anaongelea na mifumo yote ya kidunia inakaa katika yule mwovu. Kwa kuna nguvu za kiroho zinazotawala kila mfumo wa duniani. Aidha unajua au hujui. Kuna nguvu ya kiroho inatawala mfumo wa afya. Ndio maana sio kila kifo ni cha kawaida.
Sio vyote, vingine ni mfumo wa giza umeviingiza. Kwa hiyo kuna hiyo mamlaka inafanya kazi na mamlaka mbalimbali, lakini kuna level nyingine inaitwa wakuu wa giza. Wakuu wa giza, moja ya kazi yao ni kufanya kazi na koo na familia. Koo na familia. Kwa unakuta ukoo fulani wote ni walevi, wote. Au ukoo fulani akimaliza tu form 4 anamaliza anafaulu vizuri, avuki hapo, atachanganyikiwa tu hapo, ataishia hapo. Ukoo fulani hakuna aliyefika chuo kikuu. Ukoo fulani hakunaga wanayefunga ndoa. Kila ukoo ukifuatilia kuna kakitu fulani ni kama kamemfuatilia huyu, kamemgonga huyu, kamemgonga na. Sasa kazi ya wakuu wa giza ni kushughulika na hizo koo. Sasa Mungu akiona ukoo una vifungo hivyo, huwa anamuinua mtu mmoja. Alafu akimuinua huyu mtu, anamtazamia huyu mtu ashughulike na ukoo kuua hiyo roho. Sasa unakuta huyu sasa aliyeinuliwa na yeye analia, yaani ukoo wetu hatujengagi nyumba, yaani mimi nimepambana siwezi kujenga nyumba. Maombi, kitakachotoa kwenye hii shida ya kifamilia, kitakachokomboa ukoo, lazima mtu mmoja asimame kwenye maisha ya maombi. Na iko hivi, mtu kama hatatokea mtu itaendelea hadi kwa watoto wa huyo mtu aliyeokoka, itaendelea. Lazima awepo mmoja atakayevunja, atakayeshughulikia mpaka ashinde. Na huyo kwanza atahitaji nguvu nyingi, lakini akishaishughulikia wengine itakuwa na wepesi. Sasa huyo mtu ni wewe na mimi. Kwa Mungu anatutaka kwenye maombi kwa sababu anataka ashughulike na namna mojawapo ya kushughulika na hizi spirits za ukoo za familia ni uendelevu. Na namna mojawapo ambayo shetani anatumia kupinga sana watu linapokuja swala la kifamilia na kiukoo ni kupiga uendelevu. Kwa hiyo utashangaa unajaribu kuendelea na ukiona unataka kutoboa inakatwa, ujue kuna nguvu kubwa nyuma. Kwa nini? Namna ya kushinda, endelea, endelea, endelea. Ukiendelea ukatoboa, umeokoa na wengi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini leo Mungu atatusaidia wakati wa maombi. Mungu atatupa hii nguvu ya kuendelea mpaka matokeo. Kwa sababu wengi wanarudia, anaanza anaacha, anaanza anaacha. Maana kuna nguvu kubwa shetani ameona anatakiwa aishughulikie, na yeye anaishia katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakuu wa giza ambao ni mapepo yanayoshughulika na vifungo vya kifamilia, vifungo vya kitabia vya kifamilia, wanashughulikiwa na mtu aliyeamua kukaa kwenye chumba cha maombi, aliyefanya makao kwamba mimi naomba mpaka matokeo. Sio mtu anaomba wiki tatu najisikia kukata tamaa, najisikia kukata tamaa. Wakati unaanza kuomba mambo yanaweza yakawa magumu zaidi. Kwa sababu gani? Shetani anataka kukatishe tamaa. Ukiendelea yanaweza yakabana zaidi. Ukiendelea breakthrough itatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Isaya sura 42 mstari wa 22 asema, lakini Isaya 42:22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Asemi hapana waokoao, anasema hapana aokoaye. Anasema wamenaswa wengi kama familia, lakini mwokozi ni mmoja. Kwa mwokozi ni mimi na wewe. Mungu ametuokoa ili tuwe waokozi wa familia zetu. Usilie pamoja nao, nenda kwenye chumba cha maombi, shughulika na lile jambo mpaka liachie. Mtu mmoja anaweza kugeuza ukoo na familia. Anasema wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Amua kuwa wewe ambaye utasema rudisha kwenye familia mpaka familia nzima iokolewe. Nafahamu familia mmoja ilikuwa kila mwanafamilia akifika miaka 50 na atakufa kifo kisio cha kawaida. Actually ni familia ya mzazi wangu, ya mama. Mama yao, baadaye kaka yao, baadaye kaka yao tena mwingine, walizaliwa 15, kwa walikuwa wengi. Baadaye tena mwingine, baadaye akaja akaokoka mmoja. Alipookoka mmoja akasimama kwenye maombi. Yule ndio alikuwa mwanzo wa familia nzima kuokoka. Actually ndio mwanzo mpaka na sisi kuokoka. Kwa akaokoka akasimama kwenye maombi. Akasimama kwenye maombi. Kila ambacho alikisimamia baada ya kukishinda, lile tukio lilimtokea Karibu kila mmoja wao kwenye familia lilitokea tukio linalofanana, lakini hawakufa. Mungu akawa anawapitisha. Tukio hilo hilo likamtokea mama yangu, Mungu akampitisha. Lakini kuna mtu mmoja alizuia mauti. Kwa Mungu ametuokoa ili tusimame kama familia. Haupasi kulia, wanapiga kelele, familia yetu inateswa na wewe unasema kama walikuwa wajengi, mimi nitaanza kujenga na familia yangu yote watajenga. Kama wafiki chuo kikuu, mimi watoto wangu wataanza na familia yote. Kama waolewi kwa ndoa, mimi nitaanza na familia yote. Usilie, waokozi hawalii. Waokozi wanaenda mbele za Mungu. Mungu ametupa mamlaka na uwezo wote kushughulika na nguvu za kifamilia. Amen. Isaya 58 mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6 anasema, je, saumu hii sio niliyoichagua, sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuregeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Unaona kwenye familia kuna nira, mifungo. Asema hii ndio mfungo. Mfungo lengo lake ushughulike na hizo kamba. Kuna vitu usipovishughulikia wewe uliokoka, kwa njia ya kukaa kwenye maombi mpaka viishe, vitaendelea kuitesa familia yako. Kwa hakikisha unakaa kwenye maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anatutaka tuombe? Namba inayofuata, namba 5, anataka atuvike mamlaka. Mamlaka kwenye matamko yetu na kwenye kila eneo. Anataka atuvike mamlaka. Unataka kuwa mtu wa mamlaka. Mamlaka sio kuongea kwa nguvu. Tulikuwa tunadanganywa na wainjilisti. Sauti ya mamlaka. Unaona sauti ya mamlaka. Kwa sio wengine ambao tulikuwa tunaongea slow. Mimi hapa nimeimprove sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea hivi taratibu, na sasa mimi nitakuwa mhubiri asiye na mamlaka. Mamlaka sio maneno, sio sauti. Mamlaka iko nyuma ya maneno. Unafanya nini nyuma ndio inaamua mamlaka. Na hata kwenye pepo, sio kutoa pepo, sio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Kuna wakati niliwahi kwenda kuombea mgonjwa hospitali moja kubwa pale Dar es Salaam. Alikuwa ICU na alikuwa ana uvimbe kwenye ubongo, ana uvimbe kwenye ubongo na tayari yuko unconscious, yani ajitambui, anapumulia oxygen na nini. Alikuwa mama wa Kihindi. Kwa wakaomba niende kumwombea. Sasa wakati tumeenda kumwombea, nimeenda kumwombea, wakasema mtumishi wa Mungu, sio unatujua walokole? Asema hapa ni ICU. Kwa tunaomba usipige kelele, uombe kwa sauti ndogo. Sasa jaribu kufikiri, wewe unafikiri mamlaka ndio sauti. Sasa mimi nilikuwa nina ufahamu. Kwa hiyo nikamwambia haina shida, nikaenda nikamwekea mkono. Nilikuwa nanong'ona, nikamwambia nyie nguvu za giza ambaye mnamtesa huyu mwanamke, ninawaamuru mwachie. Wakati naanza nikamwambia kimya kimya, mnatoka kimya kimya. Akajitikisa akatulia. Alafu baadaye nikaondoka. Kesho yake anaweza kumua mwenyewe, anajitambua. Baada ya siku 3 ametoka. Lakini kila wakitaka kufanya jambo, ngoja tumsikilize na fulani aongee, ngoja tumsikilize. Na ukiongea wanatekeleza, sio kwa sababu una nafasi, kwa sababu una mamlaka. Kwa hakikisha unakuwa mtu wa maombi, itaongeza mamlaka yako. Mtu wa maombi ni mtu wa mamlaka. Na haya sio maombi kama matukio, ni maombi kama maisha. Nguvu ya tamko lenye mamlaka ni maisha ya maombi ya mtamkaji. Nguvu ya tamko lenye mamlaka ni maisha ya maombi ya mtamkaji. Kwa hiyo usije ukafikiri tu unatamka tu vyovyote. Maisha ya maombi ndio yanaamua. Kuna watu fulani walikuwa na wachungaji, kijana wao ameharibikiwa, ametoka kanisani anaimba miziki ya dunia, na wamejaribu kumsemesha imeshindikana, wamemuitia watu mbalimbali imeshindikana, ameshawishiwa imeshindikana, akawa ni maarufu kwenye ile nchi. Hao wazazi wakasema tunaamua kumwomba Mungu. Wakaingia kwenye maombi serious kwa ajili ya kijana wao, mifungo na maombi. Baada ya maombi ya muda mrefu, siku moja huyo kijana akawa na concert kubwa, na tamasha kubwa la muziki wa dunia, naye ndio star ameitwa pale kuongoza. Amesimama kuimbisha, kakaja katoto kadogo ka miaka 15 kakakimbia pale kwenye jukwaa, alafu kaka akainama hivi kasikiliza, kakamwambia Yesu anakupenda, unatakiwa uokoke. Kakamaliza kakakimbia, kakaondoka.
Ile ndio ilikuwa tamasha lake la mwisho. Anasema yale maneno yaliendelea kupiga kelele ndani, Yesu anapenda uokoke, Yesu anapenda uokoke. Kila akijaribu kuyapotezea yaling'ang'ania, akasarenda, akasema kuanzia leo naacha mziki na kurudi kwa Yesu. Nini kiligeuza? Sio maneno, nguvu nyuma ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa punguza maneno, anza kuomba. Punguza maneno, anza kuomba. Unajua rahisi kusema Elia alisema mvua isije isipokuwa kwa neno langu. Yakobo anaelezea ile mvua isije isipokuwa kwa neno langu aliombea, na ile mvua ije kwamba kimbia kuna mvua tele aliombea. Kwa kilichosababisha mvua isije sio maneno, ni matamko. Hivi unafikiri kulikuwa hamna watu ambao walikuwa wanasema kwani yeye ndio nabii peke yake? Kwani yeye ndio mtumishi wa Mungu peke yake? Mvua itanyesha. Unafikiri hawakuwepo? Walikuwepo. Aliwashindia wapi? Biblia inasema alikuwa anapiga magoti, anainama uso mpaka kifudifudi, mpaka chini, anaomba. Wengine wanasema na sisi ni watumishi wa Mungu. Swala sio na sisi ni watumishi wa Mungu. Huko nyuma mnapika kama anavyopika. Kuna nguvu inakusanywa. Kwa hiyo unataka nguvu kwenye maisha, hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Unataka nguvu kwenye matamko yako, hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anakutaka kwenye chumba cha maombi? Anataka akupe nguvu kushiriki katika vikao na maamuzi mbalimbali. Kimsingi anakupa nguvu ya kiutawala.
Amen.
Kushiriki katika vikao na maamuzi. Unaweza ukawa ni mfagiaji kwenye ofisi, lakini ukaamua kuwa unashiriki vikao vya wakubwa wa ofisi kupitia maombi. Unajua muda wao wa kuomba, wa kikao, wakati wa kikao unaomba. Unajua chumba cha vikao, wakati wa kabla ya vikao unasafisha, unaombea mle ndani. Maamuzi yote yatakayotokea humo yawe ni maamuzi ya Mungu. Utashangaa unatawala japo wewe si mtawala kiduniani,